Watu wengi mnakaa mnaomba vitu vingi, mnaomba magari, mnaomba kuinuliwa. Those are not good prayer for you. We never take you anywhere. Kwani hauoni shetani akiwainua walio upande wake? Huoni? Sana wainua. Kwani hauoni wasanii wa mataifa wanavyojaza watu kwenye makumbi? Waoni? Hawaoni? Hauoni kwenye matamasha sio ya fiesta nini utaona jaa mpaka basi, waoni? It's not about famous. Pray, Jesus, give me your love. Because your love can make you to see Jesus. Your love can make you to hold Jesus. It's only the love. If the love is dwelling in you. Because Jesus is not out of what? Like in most of Christians, they are praying for money. Blessing. A great blessing from above is love. If you have love, you have everything. I mean, if you have love, you have Jesus. Because it's not out of what? Of love. Unaweza kukuta mwanamke anakaa na mwanaume ambaye anapiga haswa. Manundu anatoka namna manundu hivi. Kesho mdomo umekaa hivi fika ngata na nyigu. Praise hallelujah. Lakini ndo hatoki. Anaamka asubuhi anamwandalia maji ya kuoga, anampigia pasi nguo aende kazini. Praise God, hallelujah. Unauliza huyu mwanamke ana akili timamu kweli mwanamke? Mbona kama kachanganyikiwa? Anasema I love my husband. Mimi siwezi. Mimi kibao kimoja tunakimbia. Because love is not in. Remember how many time, ni mara ngapi umemsulubisha Yesu mpaka leo? Ask yourself. Mpaka leo ni mara ngapi umemsulubisha Yesu kwa kusema uongo? Ni mara ngapi umemsulubisha Yesu kwa kupiga mizinga ofisini? Kupiga dili ofisini ni mara ngapi? Ask yourself, you are coming in the church. Ni mara ngapi umemsulubisha Yesu kwa kupiga mizinga ofisini? How many times? Ni mara ngapi umemsulubisha Yesu kuchepuka? Mara ngapi? How many times? Mbona hajakimbia? That's we call love. That's we call what? We call love. Praise God, hallelujah. Umekuja mchongo na hali mbaya, milioni ngapi? Milioni 10. Yako ngapi? Hapa 7, yako 7, hii 3 ya huyu. Lakini mimi na sign tu, lakini mimi sishiki hiyo hela. Kama mtaniingiza kwenye account mnajuaga nyinyi wenyewe. Haushiki hela. Mimi haushiki hela. Kama mtaniingiza kwenye account mnajuaga nyinyi wenyewe. Baadaye simu. Meingiza. Praise God, hallelujah. Lakini bado Yesu aliyaona yote hayo. Anasema welcome to my church, Power of God Family Ministry. Welcome. Welcome. Because he believed one day he will change completely. He believed one day you will change completely. He believed one day you will stand completely. He believed one day you will be unshakable. He believed one day you will continue. He believed one day you will be stronger and stronger. He believed because he's not staying out of his love. That's Jesus. That's Jesus. He's not out of his love. Kipimo cha upendo hakipimwi unapokaa na mtu ambaye ni mkamilifu. Kinapimwa unapokaa na mtu ambaye ni msumbufu. Mkiwapenda wale wanaowapenda nyinyi, mpata faida gani? Mbona hata mataifa yanafanya hivyo hivyo? Praise God, hallelujah. Kwa upendo haupimwi kwa kukaa na mtu ambaye naye anakupenda, mnapendana, haupimwi hapo, haonekani upendo. Upendo unakaa na mtu ambaye anaona kabisa hili jamaa hili limeshindikana hili. Praise God, hallelujah. Are we together? That's love. Are we together? That's what? So we know Jesus is inside of you through kukaa na mtu ambaye ni terrible, Ambaye mtu mwingine akae naye lakini wewe unakaa naye. Anasema hivi nakaje kaje naye yule? Is because Jesus is inside of you. Praise God, hallelujah. Are we together? There's no way ukapima upendo wako kitu kile chochote kile pale. Haupimwi upendo kwa kukaa mimi nakaa na Kristo, Kristo sema I love my daddy, I love my daddy, I love my daddy. Praise God, hallelujah. Upendo wangu utapima kwa watu ambao yani ni pasua kichwa. Unajua kuna watu naishi nao kwenye familia hii, naishi nao ndani. Na waangaliaga tu hivi. Yaani siseme siwashemeshagi yani. Nafika tu haya wewe fanya kitu fulani na waangaliaga tu nasema ni huyu. Huyu wa kumwombea tu. Unaambia huku anafanya hivi. Unaambia huku anafanya hivi. Unamwambia huku anaenda huku. Praise God, hallelujah. Lakini mimi nasema kwamba Jesus is testing my heart. Are we together? So you will know. Utafahamu kwamba Kristo kuna ndani yako kupitia kukaa na watu ambao ni terrible. Tumejua Kristo anatupenda kwa sababu anakaa na sisi ambao ni trouble. Tunafahamu Kristo anatupenda kwa sababu anakaa na sisi ambao yani wewe mwenyewe unajijua. Ni jinsi gani ukitoka tu hapa, ukifika tu nje ya gate unakuwa uko off. Off kabisa. Yaani kama akijahubiriwa kitu. Are we together? Yaani neti nakatia nje tu hapo kaka. Praise God. Mahubiri yanaishia mlangoni, utakatifu unaishia mlangoni, ibada leo inaishia mlangoni. Ukitoka hapo uko wapi? Wapi? Uko, oh, okay, uko Mikadi, nakuja. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini Jesus, he still love you. And he never leave you easily. Praise God, hallelujah. Are we together? Love help. Will know you have love inapokuwa umemwona mtu ana njaa ukampa chakula. We know you have love. Sio kumpa kwa sababu una pesa, hapana. Because it's inside from what? From deep inside your heart. Are we together? That's love. Are we together? That's what?
Well, I'm saying love is blind, haoni makosa, ndio maana unakaa naye.
Praise God, hallelujah. My son umegoma kwamba love is blind. Praise God. Yaani wewe uangalii makosa, ndio maana unakaa naye. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo Yesu anakaa na sababu angalii nini? Ask yourself. Ni kweli uangalii makosa? Ask yourself. Ask yourself. Ask yourself. Praise God, hallelujah. Love. Love can make you to stay with anyone, anybody. Praise God, hallelujah. Or everybody. Praise God, hallelujah. Are we together? Upendo unaweza kufanya ukakaa na mtu ambaye wengine wameshindwa fanyaje kukaa naye. Praise God, hallelujah. Kuna bwana mmoja alikuja juzi hapa, nafikiri ni kwa one of the man when he was praying overnight, nakumbuka eh? Alikuwa amekaa pale. Nani nakumbuka? Eh? Nakumbuka eh? Yeah. Sasa sema mpaka wazazi hawamtaki. Afanyaje? Hawamtaki. Lakini baadaye anashangaa. Anasema love rescue. Are we together? Anasema baadaye tulivyotoka hapa, kwanza haongei. Ni watu one on one. Kwa sababu ya namna alivyokuwa anaongea naye, sio kama ni chizi, sio chizi. Ni mtu maana akili zake tu. Ila hivyo tu yuko waruwaru. Are we together? At the end of the day, kwa sababu ya kuongea naye kwa upendo, anasema alipokuwa ametoka akaenda akamekaa pale juu, kakaa akasubiri watu wote wamehudumiwa, akarudi akaomba, naomba je nitamkie neno la baraka huyu. Nikaitwa ndani, anaitwa, nikakaa naye, kaambia he, naomba tu nitamkie neno la baraka. Wote wako wanashangaa, This man. Kwa sababu lafuzi niliyokuwa nimetumia kuongea naye ilipenya kwenye moyo wake. Are we together? Meaning niliongea naye kwa nini? Kwa upendo. Kwa it was Jesus himself talking, not a man. Nikamwambia, you will be my friend. Wewe rafiki yangu kuanzia leo. Akasema na wewe rafiki yangu. Nikamwambia wewe rafiki yangu. Wewe utakuwa rafiki yangu, wewe wakupe namba ya simu tu tunawasiliana sawa. Akaambia sawa. Basi na shida. That's love. Love. Praise God, hallelujah. If you have love, you have Jesus. If you don't have love, you don't have what? Jesus. Praise God, hallelujah. Mtu mwenye upendo ni rahisi kumwelewa mtu, lakini mtu ambaye ana upendo ni kazi kumwelewa mtu. Praise God, hallelujah. Hata mtu akikwambia kwamba bwana, ile nani yako ndakurudishia kesho, leo sina, unasema mimi sikuelewi kabisa, sikuelewi. Ulisema leo, leo, leo nakwambia. Leo, leo unasema mimi sikuelewi kabisa, sikuelewi. Nimeshaingiza kwenye ratiba yangu. It's not what? Eh? It's not love. Praise hallelujah. Upendo unasikiliza. Na mtu mwenye upendo anasikia tokea wapi? Ndani, sio sikioni. Love. Love, you must pass in test. When you are tested, we know you have love. Praise God. Hallelujah. Saizi ni kazi kama una upendo. Lakini kuna namna Mungu anaweza kupitia sehemu akakupima. Uko ndani kabisa ni wewe, hamna Yesu ndani yako. Hamna nini? Ndani yako. Kwa sababu Yesu hakai nje ya pendo. I mean, the Spirit of God is not living out of what? Of love. Pamoja na madhaifu ya Daudi, Mungu alikaa ndani yake because of love. Because of what? When David he was worshiping God, alikuwa na mabudu kwa roho nini? Yaani kwa pendo la nini? La kweli. Alipokuwa akikosea, alikuwa na tubu tokea nini? Ndani ya moyo. Are we together? Hauwezi kumsaidia mtu kama haujatanguliza upendo. There's no way you can save. You know why I'm teaching you this? Because he spoke to me when I was praying. Wiki iliyopita. Wakati naomba niko prayer room, naomba I'm praying. He spoke, my son, teach my people. There's no way they can see me out of love. I'm not living out of love. I'm living in love. Praise hallelujah. Wanapofanya kitu chochote kile pale, wafanye kwa nini? Kwa upendo. I'll be very close to them. Kama hakuna upendo ndani yao, sasa kazi, hata kama ukipewa kazi ya kuchimba kifusi cha uhamisho ukiingize huko ndani, kama hauna upendo, you're making noise. Hata ukipewa kazi shamba kule site ya kung'oa visiki, kama hamna upendo, mimi nafanya tu, najua Mungu ataniona, najua ataniona. Lakini haufanyi kwa nini? Wewe unafanya, unajua Mungu atafanyaje? Atakuona tu. Mungu alikuona hata kabla hujaenda kung'oa visiki. So don't ask where is Jesus. He's living in you, in his love. It's not out of his love. Kama you demonstrate love to others, meaning you demonstrate Jesus to others. Take action in your prayer. I don't know kind of Christian. Wakristo wengi wanaomba, I don't know, unajua tutasema kwamba kuna watu wamejiita na kuna watu wameitwa. These are two things different. Kuna watu wametaka, kuna watu hawakutaka lakini wakaitwa. Two things different. Wale walioitwa katika pendo watamdhihirisha Kristo katika pendo. Are we together?
Haijalishi magumu wanapitia mangapi, lakini love carry power. There's a power in love. Na mtu ambaye anafanya chochote kwa upendo, I'm telling you, maombi yake hayana hindrance. Yaani hana kizuizi au kikwazo. Kwa sababu kila akifanya kitu anafanya tokea nini? Ndani ya moyo. Praise hallelujah. Are we together? Maana chochote ambacho kinafanya tokea ndani ya moyo kina nini? Kinampendeza nani? Mungu. Are we together? Are we together? Because you can't present Jesus out of love. Hauwezi kupresent Yesu to preach. Everyone can preach. Hata waliosoma Bible college wana preach. They can preach. Praise hallelujah. Sio kila mtu anaweza kuwa na upendo, ila yule aliyekubali pendo likae ndani yake. Praise hallelujah. Mtu ambaye Kristo yuko ndani yake, praise God, hallelujah, anakuwa ni mtu wa kuwahurumia nini? Wengine. Lakini mtu ambaye Kristo hayuko ndani yake anakuwa ni mtu wa kuonya damu nini? Wengine. Utajua tu this is Jesus. Unajua unaweza mtu ukawa na ministry kubwa, namba ya watu kubwa, lakini Kristo hayuko hapo. Because not living out of his love. Ndio maana mahubiri yako kwamba wengine mnakaa kaa tu ndani, mnakaa bure, hamjui hata hivyo viti ni bei gani, viti mmenunua hamjui bei gani hivyo viti hivyo. Watu wanachanga, sio mnakaa wanachanga watu hivyo viti. Unakaa kaa tu bila kuchangia, unafikiri Bwana utamuona Bwana. Mtu ana matatizo yake kibao yako hapa. Afu atusha mzigo wa milioni. Sasa ibada somo masaa saa moja nusu saa, michango masaa 4. Yesu hakai hapo. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Yesu nini? Hakai hapo. Mtu ambaye Kristo anakaa ndani yake, praise God, hata kama ni mtumishi wa Mungu, kitu cha kwanza akikuona unakuja anakuhurumia. Yaani anatamani hata akimbilia haraka akupokee. Praise hallelujah. Are we together? Kwa sababu raha yake yeye ni kuona wewe you walk again, you stand, you walk again freely. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? That's love. That's love. Love rescue. Lakini mtu ambaye ni mtumishi hana pendo, au ni mtu yoyote kiongozi hana pendo, kitu cha kwanza ataangalia your value. Thamani yako. Praise hallelujah. Kwa mtu alikuja hapa letwa, alikuja kuombewa hapa, ilikuwa one on one. Baada ya kuponya akasema kwamba prophet, namuona Kristo ndani yako. Nikamwambia naye pia yuko ndani yako, ndio maana amekuponya. Akaambia kuna msee nimeenda, niliambiwa kuombewa wakati nimelazwa hospitali, nikaambiwa kuombewa ni milioni 8. Kama milioni 8 nitakuja kumuombea. Milioni ngapi? Na mtumishi mkubwa sana. Milioni 8. Serious kabisa. Mwambie kama na milioni 8 nakuja. Praise God, hallelujah. Are we together? Why? Love. Na nguvu ya kweli ya Kristo inakaa ndani ya mtu ambaye anapenda. The fake power ambayo is not from Jesus inakaa kwa watu ambao hawana huruma. Ndio maana unaweza kaambiwa kukaa sehemu fulani labda wiki au siku tatu milioni 1.5. Ya nini? Praise hallelujah. Lakini POG ukienda shamba pale kaa hata wiki mbili hata mwezi. Utakula, utafanya nini, utalala, utakaa hapo, praise hallelujah. Utaenda msituni because it is Jesus, it's not man. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Kwa wale wanaoendaga shamba, unasikia watu wanachangishwa kule shamba. Eh? Kuna michango. People, they are going there free. They are eating free. And then they get deliverance free. Wanarudishwa free. Just you ask this life. Haya maisha yalikuwa wapi siku zote? No. It's from the inner of love. If you lack love, you lack everything. Praise hallelujah. Mtu aliyekuwa na pendo ambaye ana Kristo, praise God, ndani yake, anafurahi kuona watu wakifurahi pamoja na yeye. Furaha yake ni kuona wakiwa nini? Wanafuraha. That's love. Praise hallelujah. You will know if you are a Christian or Christ is living in you if you have love. There's no way you can follow Jesus out of his love. Hauwezi kumfuata Kristo kama hakuna nini? Hauna pendo. So first prayer for you is your time to take action. Even to fast 7 days or 3 days dry, whatever prayer you can pray. But to ask God, feed me with your love. Feed me with your love. I know you are staying in your love. You're not out of your love. Feed me with your love. Because love can heal. Love can deliver. Love can give you joy. Love can help others. Love can protect you. Praise hallelujah. That's love. Maombi mengi, Yesu niponye, hivi na hivi. No, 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 no. I'm telling you this thing. The prayer ya kumwomba Kristo aliingize pendo lake ndani yako is the highest prayer. Why I'm telling you, healing can come automatically for you. Why I'm telling you this? Mwanaume yeyote anayempenda mke wake tokea ndani ya moyo wake huwa asemi mke wangu nikuletee nini. Yaani mke wake uulize ni nadra tu. Baba nani uniletee kitu fulani. Lakini kutoka tuko kwanza anajua size ya kiuno ya mke wake, anajua suruali anapenda suruali gani, anajua sketi, yaani akifika tu anaingia tu baba labda nani, labda supermarket ile pale wanauza nguo, muone, oh Mr. Price, anaingia anatembea tembea namna hii. Anatembea tembea anasonga na kwenda huko anatembea tembea. Sasa hii anakuambia jamani, kama na kisia size yake ni 32 au 30, kama itamtosha nitarudisha Mama nafikiri ni mfuko wa machungwa, kumbe ni viwalo. Are we together? Kwa sababu gani? He carry what? Love. Kwa ina maana kwamba mtu ambaye Kristo, pendo la Kristo limekaa ndani yake, healing will come automatically. Are we together? Are we together? Yaani unaweza usiombe usema something happen because love is what? Is new. Are you hearing me? Lakini umeconcentrate kuomba, Baba uniinue, Baba uniinue, inua kampuni yangu Baba, Baba inua kampuni, Baba fanya hivi na hivi na hivi. You people. So nikiinua, so what? So okay, nikikuponya, what the next? Ukiniponya tu basi nitakuamini wewe unaponya. Praise hallelujah. Hauwezi kuishi maisha ambayo watu watamwona Kristo ndani yako kama hakuna pendo ndani yako. Are you hearing me? Love care. Are we together? Love what? Cares. Praise God, hallelujah. As I'm teaching you this today, meaning the impartation of love is going to take control in this service. Praise God, hallelujah. Ndio maana Unafika sehemu unaambiwa haya, weka 100,000 pale, kanyaga sijui nini, kanyaga. Wewe sifanya hivi, kaa. Sasa hizi wanasema kanyaga, siku hiyo wanakuambia kaa. Are we together? Are we together? But if you have love, you will display the power of God freely. If you have love, you will pray and God will hear you freely. Ndio maana hata katika amri 10 anasema ziko amri ngapi? Mbili za kwa nini? Kuu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Praise God. Anasema na ya pili ni hii, mpende jirani kama. Meaning there is no way you can say I love Jesus if you don't love your neighbor. Praise God, hallelujah. If you love what? If you don't love your neighbor. People of God, you want Jesus to dwell in your heart, choose to have love. You want Jesus to hold you, choose to love others. Demonstrate what? Praise God, hallelujah. Sio mwenzako kuja, maskini, yani nyumbani hakuna hata chakula yani. Mimi mwenyewe na shilingi 10,000 ndio hii imebaki, hii inabaki. Hii ndio imebaki. Is that love? Mimi na shilingi 10,000. Tugani tuna 5, si eti tunasemaje? That's called what? Love. Demonstrate the love, Jesus will dwell in your heart. If you can't demonstrate the love, there's no way Jesus can dwell in your heart. The way you find many people, they pray, they pray, they pray, they pray, nothing is happening. They pray, they pray, they pray, nothing is what? Is happening. Wanafunzi wa Yesu kwanza walikuwa hawana upendo. Praise God. Are we together? Kwa sababu walikuwa na upendo, walikuwa hawana upendo. Ndio maana walifanyaje? Walimkimbia Yesu. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini baadaye kwa kuwa Yesu aliwapenda, aliwafuata tena wakiwa wanavua samaki kwa mara ya pili.